Habari zenu mabibi na bwana, langu jina ni Kelvin Diploma na hii hapa ni Manye Media. Leo nipo na mgeni rasmi kabisa, amekuja kututembelea hapa kwenye studio za Manye Media na atakwenda kujitambulisha kwa majina yake. Atakwenda kujitambulisha ni kitu gani ambacho anafanya kutokana na maswali ambayo nitakwenda kumuuliza. Hivyo basi endelea kusubscribe, endelea kucomment kwenye section ya comment, endelea kulike, endelea kutuambia Manye Media unataka wewe mtazamaji wetu wa Manye Media kupitia Manye TV tukuletee habari gani ambazo zinaendelea hapa United States. Na leo nitakwenda kukutana na msanii anajihusisha na mziki, atakuja kutuambia ni mziki gani, na ukumbuke kwamba Manye Media ndio hipo hapa Marekani na ndio nakuletea habari zote za wasanii chipkizi na wasanii wakubwa ambao wanajihusisha na lugha ya Kiswahili chetu. Hivyo basi niko na director anaitwa Deps na ndio mtayarishaji wa vipindi vyote vya Manye Media kwa hapa Marekani. Endelea kusema chochote ambacho unaweza ukasema, na sisi tunasema tuko pamoja na wewe. Utakapotuambia tuje, tutakuja, na tukikuhitaji uje, basi karibia sana hapa Manye Media. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Manye Media, na mgeni tayari ameshawasili, ingawa alikuwa kidogo ananiambia yuko njiani anakuja, na tayari yupo katika ofisi zetu za Manye Media. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Habari za ujio wako?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Naomba ukae.
Shukrani sana.
Mwanangu, aisee, hongera sana.
Asante.
Ni wewe niliyekutana naye. Jitambulishe kwa watazamaji wetu na waweze kujua kwamba wewe ni nani na uko hapa kwenye ofisi za Manye Media kwa sababu gani?
Ndio mwenyewe. Jina langu naitwa Modest Kuhani and kwa siku ya leo nimealikwa kujumuika katika Manyema Media. Asanteni sana.
Modest.
Yes.
Ni kwa nini nakuona hivi afu kwenye video zako nakuona mdogo mdogo, inakuwaje? Ushapiga hela tayari?
Unajua kitu kimoja, kila kitu kinaenda na muda. Hii video ya Hatujafika ni video ilikuwa ya 2018.
Yes.
Kwa hiyo jinsi maisha yanaenda na kila kitu kinabadilika hivi.
Na ndivyo pesa inavyoongezeka kwenye akaunti.
Pesa inaongezeka, kila kitu kinabadilika.
Asante.
Yes.
Moses, umeamua kumwimbia Mungu.
Exactly.
Kwa nini umeamua kumwimbia Mungu?
Kitu cha kwanza katika nyimbo tunazozifanya ni nyimbo za gospel. Gospel music ni nyimbo za Injili. Ni nyimbo ambazo zina ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Kwa kwamba ni nyimbo ambazo ziko kwa ajili ya kuokoa watu, ya kuangazia watu nuru ya Bwana.
Okay.
Kwa kwamba nafanya nyimbo hizo kwa sababu ya kuokoa watu na kuonesha watu njia iliyo sahihi.
Okay. Modest Kuhani.
Exactly.
Kwa nini kuhani?
Kuhani ni jina ambalo linatokana na huduma yangu.
Na kuhani ni lugha ipi kwanza?
Sababu
Kuhani.
okay, katika taifa la Israel kulikuwepo kabila 12 za Israel.
Yes.
Katika zile kabila 12 za Israel, Mwenyezi Mungu aliteua kabila moja ambalo ni kabila la Walawi. Katika hilo kabila la Walawi akawateua wale kuwa makuhani, kuwa mzao mteule, makuhani. Wale walipewa uwezo kipindi ukiwa na matatizo, ukiwa na shida, kuhani ndo anaenda kukuombea shida yako kwa Mwenyezi Mungu. Kuhani alikuwa anasimama kama mwakilishi wa watu wote. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kuja, kila mmoja akapewa uwezo wa kufanywa kuwa kuhani. Kwa sasa hivi haina ile nafasi tena ya kwenda kupeleka matatizo kwa kuhani, ama unaenda tunapotaka kuondolewa dhambi zetu, kuhani anaenda sehemu mahala patakatifu kwa ajili ya kuomba. No, kila mtu Yesu ndiye kuhani mkuu na sisi ni makuhani madogo madogo.
Okay. Neno kuhani ni limetokana na lugha ipi ya makabila ya watu wa Israel ama imekuwaje?
Kuhani ilitokana na kabila la Israel, ambalo katika zile kabila 12 za Israel, ambalo kulikuwa kabila ambayo ilikuwa teule, ambayo Mwenyezi Mungu aliwateua wale wa kabila la Lawi ili wasimame kuongoza kabila zingine 11.
La Israel.
Na wale uzao teule ndio wakaitwa kuwa makuhani.
Kwa muda huu sasa tulionao, sisi ni wazao kutoka kabila la wapi?
Yes. Kwa muda huu baada ya Kristo kuja, kila watu walipewa mamlaka.
Yeah. Ndio.
Ile mamlaka alivunja ile jina kwamba hawa ndo makuhani, hawa ndo wakuweza, wakuwa na uwezo wa kwenda kupeleka shida zao kwa watu wengine.
Ndio.
Unaona, kila mtu alifanywa kuwa kuhani, alafu Kristo mwenyewe akawa kuhani mkubwa.
Asante kuhani kama unavyojiita.
Yes.
Alafu swali langu liko hapa. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kutengeneza kazi zako za mziki huu wa injili ama mziki wa gospel music?
Katika kila kazi haikosi kuwa changamoto.
Ndio nataka nipate hizo za kwako. Ama watazamaji wa Manye Media wanataka wajue hizi Modest Kuhani anakutana na changamoto zipi kipindi anapofanya kazi zake kama msanii?
Changamoto kubwa ambayo mimi niliweza kuipata katika wimbo wa Tujafika.
Yes.
Katika wimbo wa Tujafika kuna verse fulani nasema kwamba nipe pesa, nitumie pesa. Katika ile wimbo kipindi ilitoka, watu wengi walifikiria kwamba naimba hiyo wimbo kwa sababu ya uchoyo, watu wasio wanatumiana pesa, au mimi niko mtu mchoyo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana, sababu kuna hata ndugu zangu walinipigia simu wakaniambia, ah, bro, yani ukaamua kutuchana kiasi hichi kabisa, ukatuma wimbo wako hivi, ukaamua ili tusiwe tunakuomba hela.
Okay.
Kwa hiyo unakuta wimbo na maneno mengi sana ya kuelimisha watu kiroho, lakini neno moja tu ndo watu wanaliangalia, usema wow. Sasa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Na vipi mapokezi yako ya kazi zako kwa watazamaji wako, mashabiki zako, yani watu wako wanaoangalia kazi zako kupitia YouTube channel yako?
Kwa upande wangu mimi naona kama kazi zangu huwa zinaenda vizuri sana, kwa sababu neno la Bwana, injili ya Mwenyezi Mungu ikifika hata kwa watu wawili, hiyo inakuwa ni baraka kubwa sana.
Ndio. Yes. Licha ya uimbaji wa mziki wa gospel, kitu kingine kipo unafanya?
Na huwa nahubiri pia.
Wewe ni mhubiri pia?
Yes.
Ni mchungaji?
Hapana.
Ila tu ni mtu ambaye anawafundisha vijana kuhusu habari za Mungu.
Yes.
Na vipi kuhusu habari za familia?
Familia yangu. Oh, familia yangu kama
Familia yako, nikikuuliza una familia utanijibu vipi?
Yes, na familia.
Ukiwa na
Nina baba, mama. Oh, kama mimi nina familia.
Una imani baba yako ni familia yako, mama yako ni familia yako?
Unajua, unaposema family kuna tofauti mbili za family. Yes. Kuna familia ambayo inaitwa ya jamii yote. Yes, ndo familia. Na kuna familia ambayo mke, mume, nini.
Nimekuambia familia yako.
Oh, familia yangu.
Modest. Yeah.
Yes, na familia.
Una familia.
Yes.
Ya mfumo gani familia yako iliyo?
Familia yangu tuachana hilo tu, ila nina familia.
Modest, unakuwa kama wale watu wa Bongo Flava. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Why iwe secret familia yako? Ama upende tu kuizungumzia familia yako?
Sitaki kuongelea mambo ya familia yangu.
Asante, siwezi kukulazimisha. Karibu pipi hizi kwa Kiingereza wanaita candy.
Asante sana, Nimeshukuru.
Yeah. Alafu hii hapa ni nyimbo nyingine ambayo uliifanya. Ulikuwa unazungumzia habari za ombaomba. Ulikuwa unalenga nini hasa katika hii?
Yes. Hii wimbo ya nani ya Sina Thamani ni story fulani ambayo aliwahi kunizungumzia nayo babu yangu.
Yes.
Yes, kuna maisha yake jinsi yalikuwa. Babu alikuwa mroaji wa samaki.
Yes.
Na alikuwa anaroa samaki, alikuwa akapata watu wengi sana, alikuwa na vile ambavyo wanaita vile vikipe, wanaita vikipe vile vya kuingiza kwenye maji unavua. Vilikuwa vingi sana ambavyo alikuwa navyo. Kwa hiyo kwamba kipindi kile alikuwa na watu wengi sana ambao wanashobokea kazi zake nini na nini. Lakini alipata majanga siku moja, anatoka nyumbani anaenda kutembelea mjomba.
Ndio.
Akafanya nini? Akapata ajali.
Akapata accident.
Accident, yes.
Tupate kwanza break fupi huku ukiendelea kutafuna pipi. Bana, ndugu zangu watazamaji wa Manye Media, niko na Modest Kuhani, ni mwanamuziki wa Injili na anafanya muziki wake wa Injili akiwa hapa Marekani. Nitakwenda kumuuliza maswali mengi sana kutokana na life yake yote kuanzia from the zero to hero. From the zero to hero, kwa sababu unavyomuona hivi sivyo alivyo hapa. Nafikiri unaona kiuhalisia. Lakini huyu ninayezungumza naye kwa sasa hivi si yule ambaye wewe ulikutana naye enzi hizo miaka 5 nyuma iliyopita. Basi endelea kukaa hapo, endelea kusubscribe Manye Media, endelea kucomment kuhusiana na stories zozote ambazo unataka ushare na Modest Kuhani. Tupate break fupi, tutarudi tena. Okay. Modest.
Yes.
Baada ya mapumziko mafupi nafikiri tumerudi tena hapa ili kuweza kuendelea na hiki ambacho tayari sisi tunacho. Kwanza mtazamaji wangu wa Manye Media, hii kumbuka ni Manye Media, naitwa Kevin Diploma na mgeni wangu anaitwa Modest Kuhani.
Yes.
Ni mgeni rasmi kwa siku ya leo kupitia Manye Media na naenda naye hivi. Modest, baada ya babu yako kuwa ni mtu wa Kuvuavua samaki na baadaye alipopata hiyo accident, kipi kilimkuta?
Kilichomkuta alihangaika sana sababu alienda kuteseka, akaisha maisha magumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo alitengwa na jamii, jamii ilimtenga.
Jamii ilimtenga. Yes.
Kwa kwamba ikawa kitu ambacho fulani ambacho yeye mwenyewe akashindwa kujielewa.
Ndio.
Waliokuwa marafiki zake wakamtenga, akatokea yaani akajiona kwenye wakati ule alikuwa hana maana ya kuishi tena duniani, mpaka akakata tamaa kabisa, akajiona kama hana thamani.
Ndio. Wakati mgumu sana. Yaani ina maana unataka kumaanisha kwamba babu yako alikuwa ni mtu mwenye vitu, baadaye vitu vikaisha, afu watu wakamchukulia hivyo yani.
Yes, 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 hiyo ni story kabisa aliwahi kuipitia.
Hawakukumbuka thamani zake. Kwa hiyo wewe uliimba hii nyimbo kupitia story ya babu yako.
Yes, lakini kwamba lengo la mimi kuiimba hiyo wimbo ilikuwa kwa sababu kilichomkuta babu, lakini kwamba vinatokea watu wengine pia.
Na babu yako sasa hivi yuko wapi? Ndio. Ndio, ndio.
Ya, kwa kwamba katika maisha ya kesho na kesho kutwa uishi kwamba kuna watu ambao wako karibu nawe kwa wakati fulani, lakini kuna wakati mwingine utageuka nyuma hutamuona hata mmoja.
Yeah. Tuko nyuma yako.
Yes, ndio maana kwamba yes, ndio maana kwamba kuna mtu anaweza kukwambia, "Oh bro, niko nyuma yako hapa, tuko nyuma yako, usiogope, tuko nyuma yako."
Yeah, usiogope, pambana tu.
Sasa kipindi wakati wa matatizo ukageuka nyuma basi kumuona hata mmoja tena.
Asante sana.
Wote wamekusaliti sasa.
Okay, sawa. Baada sasa ya hiyo historia ambayo uliifanya, maisha yako ya halisia, wewe ni mtoto wangapi katika uzao wa baba yako na mama yako?
Oh, mimi ni mtoto wa tano.
Mtoto wa tano.
Yes.
Mama yako alibahatika kupata watoto wangapi yake na baba yako?
10.
Mama yako yuko hai?
Yes.
Baba yuko hai?
Yes.
Wote wako wapi?
Wote wapo Texas.
Texas.
Yes.
Asante. Na vipi kuhusiana na mipito ya makanisa, kwa sababu mara nyingi nimekuona sana kwenye makanisa watu wakikufanyia kama promotion ambazo unazofanya. Ni changamoto zipi baada ya mziki wako sasa huu wa gospel na hizo promotion ambazo watu wanakufanyia, kuna chochote ambacho unaingiza kama wewe Modest?
Niseme kitu kimoja kwamba katika kazi ya Mwenyezi Mungu yoyote ile, kipindi unajituma ukiwa na malengo ya kupata faida nyingine ya kibinafsi, hapo umefeli kwanza.
Ndio. Ndio. Umefeli.
Yes. Lakini Mwenyezi Mungu, namaanisha kitu kimoja, unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu lakini una maslahi eti utapata pesa, utapata nini, hapo kwanza umefeli.
Unamaanisha nini hapo? Ndio. Yeah.
Lakini ukifanya kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwezesha.
Okay.
Yes.
Swali langu, hizi kazi unazozifanya classic quality kama hizi, una invest pesa, unapewa na Mwenyezi Mungu hiyo pesa?
Yes. Kwa kweli hiyo ni swali nzuri sana. Na maybe nijibu hiyo swali iwe faida kwa watu wengine.
Yes.
Ya, kwa sababu kuna watu ambao wanasema, mimi natoa pesa nyingi sana lakini sirudishi hata kitu chochote.
Sirudishi.
Why niendelee kujitesa sana?
Yeah. Yeah. Si bora niache tu nikanunue nyumba yangu niwe naishi nini, niwe hata muuza nguo machinga nini.
Mimi ni yes, nifanye mambo ya yes, yes. Yes.
Yeah.
Nikiangalia mimi peke yangu video ambayo niliweza kuzifanya zilinigharimu pesa nyingi sana.
Ndio.
Yaani sana sana.
Zinaonekana umevaa sana humo, watu umewashirikisha maana humo.
Yes. Lakini pamoja na pesa ambazo zilinigharimu, sijawahi kujisikia kama nimepungukiwa sana.
Yeah. Okay.
Ama kwenye akaunti yangu ikishuka sababu nimespend, lakini moja kwa moja inakuwaga napanda kwa spidi, na sikuwahi kujisikia kwamba eti nimepungukiwa ama nimekosewa na kitu fulani, lakini kwamba nimejisikia kwamba kitu ninachokifanya kimeenda kwa faida kwa manufaa kwa watu wengine.
Yeah. Kabla ya kuwa mwimba mziki wa gospel ulikuwa na watu wako nyuma ya pazia. Baada ya kuimba mziki wa gospel uliwapunguza ama waliongezeka? Sasa hivi watu wa kidunia wanaita ma XX, X wako, X namba 3, X namba 4.
Okay.
Ilikuwaje? Kuwa mwazi, ingawa wewe ni mtu wa Mungu na unafanya mziki wa gospel kwa ajili ya habari za Mungu.
Unaongelea about my ex, ex, ex gani hiyo?
X, X, X,
Ex ziko aina nyingi sana.
X. Yeah, mimi najua wewe ni mtu wa Mungu utakwepa, lakini hapa ningekuwa namuuliza maswali labda Alikiba, Diamond, angeniambia ex yangu nishaachana naye kwa sababu ni watu ambao wanaelewa kwa uharaka.
Oh, ex watu ambao uliwahi kuwa nao kwenye mahusiano.
Yeah, yani sasa ndio nakuja hapo, kabla ya kuonesha uwezo wako ambao unaimba muziki wa gospel na baada ya kuonesha uwezo wako waliongezeka ama walipungua? Na kabla ya kuanza ulikuwa na wangapi na baada ya hapa wamefika wangapi?
Unajua kitu kimoja ambacho mimi naweza nikaongea, kabla mimi sijatoa hata wimbo watu walikuwa wananijua.
Yeah. Ma ex.
So kwa upande wa ma ex.
Nazungumzia ma ex walikuwa wangapi yani?
Okay,
Kipindi bado yani haujaanza kufanya hizi video na nyimbo nini, walikuwa wangapi? 15?
no, mimi siwezi fikia katika hiyo idadi, lakini nafikiria kwamba ma ex ambao niliwahi kuwa nao Hawawezi wakapita watatu.
Yeah. Yes. Wangapi kati yao watatu, wangapi walikuumiza mpaka ukasema sitaki hata kuwaona?
No, hakuna mtu ambaye tuliwahi kuachana naye kwa ugomvi ama kwa mabaya yote.
Umewaumiza wangapi wewe?
Ila tu zaidi sana ni kuangalia tu hali zangu na za huyu haziendani, kwa hiyo kwamba ni kuepuka ajali ambayo inaweza ikatokea kesho zaidi.
Okay.
Yes.
Na baada sasa hapo ni before haujawa hapa. Baada sasa ya kuwa hapa wamepanda idadi?
Kweli ilikuwa challenge kubwa sana baada ya kutoa nyimbo, hasa kipindi ambacho nilikuja kutoa wimbo wangu wa Hatujafika, ilipanda challenge kama hiyo, lakini kwamba mimi mwenyewe nilikuwa mtu ambaye sijihusishi sana mambo ya hivyo.
Yes. Yeah. Ndio. Yeah.
Mimi nikiwa na mtu kwenye mahusiano naridhika tu na huyo ambaye niko naye.
Uko naye.
Yes.
Yaani wewe sio msaliti.
Hapana, hapana.
Hujawahi kumsaliti huyu uliye naye ingawa hutaki kumtaja kwa hapa?
No, kitu kimoja kwamba kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano lakini akazani bado uko naye kwenye mahusiano, kumbe mahusiano ndio yameshaisha zamani.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo akabaki na imani tu.
Akabaki na imani tu, bado tunaendelea, kwa sababu kwamba kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu unajua ni halali sana na ni vizuri sana kuacha mahusiano na mtu.
Katika wale watatu ulioanza nao kabla ya maisha haya mapya, ni yupi ambao bado unamkumbuka mpaka leo?
Hata mmoja. Mimi kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, huwa sijuti sana maamuzi yangu.
Okay.
Yes, yani nikiamua kitu huwa sijuti.
Uliye naye kwa sasa alishawahi kukuuzi mpaka ukasema na afadhali yule wa kwanza niliwahi kumwacha?
Hapana, hapana.
Hapana.
Yes.
Okay. Na ndoa yako lini kama mtumishi wa Mungu?
Sitaki kuongea masuala hiyo.
Hutaki kuiongelea?
Yes.
Okay. Na vipi kuhusiana na habari za ulimwengu huu tulionao, kwa sababu watu wameshaanza kutuambia vitu ambavyo si vizuri. Kwa mfano juzi nilikuwa nafuatilia mambo yangu ya website za dunia ama mambo ya ulimwengu wa utandawazi, nikamkuta Papa wa Roma anasema kwamba Biblia imepita na wakati hii tunayoisoma ya sasa ama ya kabla. Kwa hiyo kuna Biblia mpya wao huko wanakokaaga wameitengeneza, wanasema hii tulionayo imepita na wakati na ilikuwa sio Biblia yetu kwa kizazi hiki, ni ilikuwa ni Biblia ya kizazi cha kina Pilato, mfalme Nebukadnezar, wakina Yusufu wale, wakina hivyo. Wewe kwako hiyo umeipokea vipi kama mtumishi wa Mungu?
Kwa upande wangu mimi nimechukua hiyo ni kitu kibaya sana. Yes, kwa sababu nimeisikia kwamba kuna wanataka wa update Biblia.
Lakini umeisikia hii? Yes. Yeah, why update ya?
Wa update, yes.
Wewe ndio umeongea kitu kizuri, wa update. Big up sana ya.
Yes, wanataka wa update Biblia, walete Biblia nyingine ya mpya.
Yeah.
Kwa upande wangu ni kitu kibaya sana sababu kwamba Biblia ipo kwa sababu ya kutuonesha njia ambao watumishi wa Mwenyezi Mungu waliotembea kabla yetu walitembeaje, ili kutupa moyo, ile chochote kile unachokutana nacho. Kama ni majaribu, inakufunza kwamba mbona majaribu kama haya, mbona Ayubu amepitia ya zaidi na hii ambayo nimepitia mimi, mbona Ayubu hakuanguka?
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona, acha nisimame, Mungu atanitendea kama jinsi alivyomtendea Ayubu.
Yeah. Ndio.
Kwa kwamba Biblia imeandikwa ni story ambayo inatupa mwongozo wa kuonesha jinsi watumishi wa Mungu walitembea na Mungu waliotutangulia.
Ndio. Ndio.
Kwa kwamba yes.
Katiba yani kama katiba ya Mungu ya. Yeah.
Kwa kwamba sioni kama kuna maana gani ya kuichange, kwa sababu kwamba kila kitu ambacho kimekutaniwa kiko wazi na kinaleta mwongozo mzuri.
Na ikitokea sasa, ikitokea wamechange hii TV hapa ofisini kwa Manye Media haitufai, tunaitoa, tunaleta TV nyingine. Sasa wamesema Biblia haiwafai wale ambao wanajiita baada ya Mungu ndo wao, kama huyo Papa wa Roma. We kwako umeipokeaje?
Kwa upande wangu niseme kitu kimoja, kama Biblia kwa wao haifai, basi kwangu mimi itabaki inanifaa.
Okay.
Yes. Ina maana kwamba
Vipi kuhusiana na ujio wa hizi vaccine about COVID-19? Kwa sababu ni wale wale ndo wamezileta.
COVID-19
Kwanza umeshachanja wewe?
mimi siwezi kuchanjwa.
Are you sure?
Mimi siwezi kuchanjwa.
Na ikitokea kwamba wanalazimisha kuchanja, unafanyaje?
Mimi siwezi kuchanjwa, siwezi kubali.
Tunaua wote ambao hawataki kuchanja, utakuwa wangapi kufa wewe?
Mimi maybe nitakuwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Yes.
Kwa hiyo imani yako iko hapo hapo.
Yes, mimi sioni sababu ya mimi.
Wewe ni raia wa nchi gani baada ya Marekani huko Afrika?
Raia wa Kongo.
Wa Kongo.
Yes.
Alafu nchi yenu inapenda kupokea pokea hivi vitu. Kwa nini wewe una msimamo?
Kitu kimoja unajua, Raia ya Kongo na nchi ya Kongo ni watu ambao wanahangaika sana. Kwa hiyo kwamba mambo ya misaada, wanaishi katika kutegemea msaada.
Na ndio.
Na ndio maana kwamba ukiwa na familia yako ama ukiwa na taifa lako ambalo linatazamia msaada kwa mtu mwingine halijiwezi.
Yes. Yes. Ndio.
Ya mtatendewa hata mtapewa hata mavi, mtaweza kuyaoga. Sababu kwamba huo ndio msaada mnaotaka. Kwa kwamba lazima ukubali, sababu ukikataa unajua mtajinyima riski nyingine baadaye.
Yeah. Okay.
Kwa mimi naona kama inatokea hivyo kwa sababu ya hivyo.
Okay. Kama kijana na umepata nafasi ya kuja hapa Manye Media, na lengo sio kukuuliza haya yote ambayo tumekuuliza. Lengo ni kuweza kuwaambia watu ambao wanafanana na umri wako wanatakiwa waishije, kwa sababu at the way mimi nilivyoanza kukufuatilia kama Modest Kuhani, nilianza kukuulizia kabla ya kukuhitaji kuja katika exclusive za Manye Media na mimi Kelvin Diploma, nikajikuta ni mtu ambaye umenishawishi mimi niweze kukuitisha hapo, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanafanya vitu zaidi yako kama vya kwako, lakini sijawahi kushawishika kuwaita kwa sababu hawajanishawishi, lakini wewe nimeona umenishawishi kupitia kazi zako, ndio maana nimepata nafasi ya kukuita na kuwaambia watazamaji kwamba kuna mtu anaitwa Modest Kuhani, endeleeni kumuunga mkono kwa kazi ambazo unazozifanya.
Yes.
Wewe kama kijana unawashauri nini vijana wanaotutazama kama mimi, kama wewe na zaidi yetu sisi, kwa sababu wote bado tuko kwenye ujana?
Mimi naweza nikashauria vijana kwamba waache anasa.
Anasa.
Yes, waache anasa, wamgeukie Mwenyezi Mungu.
Yes.
Duniani leo tupo, kesho hatupo.
Yes.
Kwa hiyo kwamba ukiishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, baada utaweza kurithi uzima wa milele.
Ndio. Okay.
Maana ujana tulionao ni story tu.
Ni story tu.
Maana hata baba yangu alikuwa kijana, mama yangu alikuwa kijana.
Ndio. Ndio.
Kwa kwamba hata na wewe ulikuwa mtoto, sasa hivi umekuwa kijana na utakuwa mzee na utazeeka na mwisho utakufa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa kwamba kila kitu kinabaki kuwa story.
Ndio.
Lakini ukiishi katika maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, hata ukifa leo, yani utaenda mahala pema.
Okay. Yaani utakufa bado kijana hata kama umezeeka.
Unajua kitu kimoja kwamba mtu ambaye anaokoka haogopi kufa, sababu anajua akifa ataenda wapi.
Okay. Okay.
Yes.
That is question hata mimi wanajiuliza, je, alafu unajua sijawahi kupigiwa simu, kutumia hata message wewe mwanangu, kwa mbinguni kuna magorofa zaidi hata ya hapo ulionayaona. Sasa tunajiuliza, je, tukifa hapa tunaenda kuishi wapi? Na hiyo mbingu kweli, ingawa duniani tumeenea, mbingu kweli tutaenea kweli? Eh?
Kwa kweli
Okay. Nataka tu nikuulize la mwisho, katika nyimbo zako zote ambazo umefanya, nyimbo yako ipi wewe ambayo unaipenda sana kuisikiliza?
zote.
Zote.
Yes.
Kwa nini zote?
Kwa sababu zote zina message na zinapata kuelimisha watu na kuhamasisha watu katika njia ya kwenda mbinguni.
Haki ya Mungu. 2021 inaenda kuisha. Zawadi gani tutegemee kutoka kwa Mungu?
Yani mwezi wa kuna kitu ambacho kitakuja ambacho kinaitwa 50% This is America.
50 ni wimbo pia.
Ni movie.
Movie.
Yes.
Unafanya na movie?
Yes.
Are you sure?
Tatizo kwamba ni kitu kimoja, unajua mimi niko mwinjilisti, right? Na kama uko mwinjilisti, unaangalia njia gani zote zile unaweza kuzifanya kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu.
Yep. Kwa Yesu.
Yes.
Kwa hiyo hiyo movie inaitwa 50% 50% This is America.
This is America. Yani kila mtu ana 50 zake, 50%.
Hiyo nitakutafuta kwa wakati mwingine. Tuiache. Asante sana Modest Kuhani.
Asante.
Ingawa umeondoka na dini langu, hukutaka kuwatambulisha watu ambao unawapenda kutoka moyoni, na umesema sio time yake, lakini mimi nasema tu asante sana kwa time yako kutoka Texas mpaka kufika hapa Kentucky. Tume appreciate sana sisi kama Manye Media, na hata director Depsi ame appreciate sana, na hata watazamaji wameweza kumuona Modest Kuhani. Jamani, amekuwa bonge, anafanana na Harmonize. Yaani hivyo yani Harmonize Tembo, sasa wewe nani na wewe? Au hujajipa jina la mnyama?
Hapana.
Wewe unaitwa tu Modest Kuhani.
Okay.
Asante. Bwana, kama ilivyo tunashukuru sana, hatuna la ziada. Nilikuwa na Modest Kuhani, na wewe ukipenda kuwa hapa kwenye meza za Manye Media, welcome. Tuandikie comment, tuambie uko wapi na kitu gani ambacho tunaweza tukalonga na wewe, tukakuitisha, tukakupigia. Hata kama uko Afrika, Tanzania, Congo, Burundi, Rwanda, Uganda, South Africa na dunia nzima. Tu follow kwenye social media zetu, kwenye Manye Media kwenye Instagram, Manye Media in Facebook, Manye Media ni YouTube, na hata Modest Kuhani anajiita hivyo hivyo, Modest Kuhani kwa Instagram, Modest Kuhani kwa YouTube, Modest Kuhani kwa Twitter, Modest Kuhani kwa mbinguni. Hivyo ndo anavyojiita. Ukimfollow mbinguni utakuwa umemfollow zaidi. Asante. Bwana Modest, najua wewe ni watumishi, hawezi kupiga tano.
Asante sana.
Au tano unapiga wewe.
No, kawaida tu.
Asante sana. Bichao.